Lavi Davi. Kulikuwa na mgeni anaitwa Ruta Maximilian Bushoke ambaye niliambiwa atakuwepo cause sikuwa nimembook mimi. Kwa alivyofika pale tukafanya interview ambayo alikuwa anajua kabisa anakuja kwenye interview inahusisha mahusiano, na kila kilichokuwa kinaelezwa he was very aware, kila swali he was very aware. Lakini nilimpokea vizuri. Kama mlisikiliza kipindi cha The Switch, alikiri kwamba nilimpokea vizuri, na I remember akaniaga anaenda toilet, nikamwelekeza where the toilet is, akaenda toilet. Alivyorudi toilet, tunaanza interview, kulikuwa na mtu tofauti na ambaye nilimpokea, yani alikuwa amebadilika, sio yeye. Na nilijitahidi sana kuhakikisha ile interview inaenda very professional, kwa sababu ndio content ya mahusiano. Lakini unajua as a media personality, sisi watangazaji tunadharaulika sana, na naishukuru bodi ya ithibati kwanza kwa kuhakikisha kwanza tunajisajili kwa kukidhi vigezo, kwa sababu kuna hiyo tabia, hata nyinyi ni waandishi mtakuwa mnajua kabisa. Roger Mastori shahidi, anamuuliza mtu swali, msanii au Bongo 5 au ST Bongo, msanii anajibu vibaya sana, yaani anakudharau wewe mtangazaji au mtu wa habari. Sasa unajiuliza why, mbona ananijibu hivyo? Na list ya wasanii iko wengi ambao mnaona. So me personally I felt disrespected and I could not take it, na ndio maana nilikata ile interview kabisa, na after that niliondoka nikarudi nyumbani na nikaona interview ya The Switch, akawa amejielezea vizuri kiukweli, na nikaona ah, okay. Lakini jana nikaona interview nyingine mbaya sijaipenda, ambayo pia I felt disrespected as a media personality, kwa sababu ninachojua ofisi ambayo unafanyia kazi it's supposed to protect you, not tena to damage your reputation every day. It has been like that. Lakini pia nashukuru Mungu, hata nilivyowaambia nimeitwa huku walitoa ushirikiano. Mr. OK ambaye ni program manager pale, Orest Kawau aliniambia nenda sikiliza, na mimi mwenyewe nilitoa ushirikiano kwa sababu nimekuwa toka wanasema tujisajili, nilihakikisha mimi ninajisajili, tofauti na watu wanavyofikiria. Labda wengi wanasema Diva hajasoma hivi. Nimesoma na nina A, shahidi hapa bosi wangu, si ndio? A za kutosha na B pekee. Kwa hiyo nilifurahia sana kujisajili kwa sababu nimeona there's a lot of advantage tutapata kama waandishi. Kwanza tutaheshimika, lakini pia serikali itakuwa inatoa nafasi ambazo tutakuwa favored. Mfano kuna seminar tumeongea, tutakuwa na seminar, tutakuwa tunapewa training, tutakuwa na vitu kama kuna safari tutakuwa tunaenda. Kwa hiyo this is a very good thing for the government kutuzingatia na kuzingatia maadili ambayo tunatakiwa kuyafanya ikiwemo kujisajili na kufanya kazi katika taaluma yetu. Uandishi ni taaluma kama taaluma nyingine. It feels really good kuona kwamba tuna vyeti kama ambavyo madaktari wana vyeti, kama ambavyo sijui madereva wana vyeti, na at least sasa tutaanza kuheshimika. Yani kutakapokuwa na interview, mtu ambaye unamfanyia interview ataheshimu wewe kama ni mwandishi na wewe utamheshimu kama mtu ambaye umekuja kumfanyia interview. The respect needs to be mutual. Na kama mimi ambavyo nimeitwa hapa nikaelezea my side of the story, ningependa pia BASATA wawe wanaita wasanii ambao wanakiuka miiko au adabu katika vyombo vya habari pia kuonywa, kwa sababu imekuwa too much, na nyinyi wenyewe mashahidi. Nadanganya? Semeni kweli, nadanganya? Semeni kwa sauti, nadanganya? Kweli tunakuwa disrespected a lot, na unakuta wengine tumesoma kwa kustruggle. Mfano mimi nilikuwa nafanya kazi Clouds, na nimesomea kwa sababu mimi nilikuwa nasoma marketing, lakini nilifanya kazi Clouds, nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Ala za Roho. Nilikuwa natoka pale saa 7 usiku mpaka nikifika nyumbani saa 8 9. Kesho unakuta una mtihani na kulazimu kuoga kusoma, asubuhi unaenda kwenye mtihani, mchana kuna vikao, usiku unaenda kwenye kazi. Kwa hiyo sikuweza kupumzika for the past 3 years, nilikuwa ninasoma. Kwa hiyo sio kitu kirahisi, lakini nawatia moyo ambao pia wanapenda kusoma na kufanya hii kazi ya uandishi wa habari kama taaluma very professional. I think ni muhimu sana watu kufanya application kwenye mavyuo na kusoma na kuhakikisha wanajisajili kwenye mfumo. Kwanza nimependa walivyonipokea, wamenipokea kama mtoto wao, wamenielekeza kwamba saa nyingine mtu anaweza kukuprovoke, lakini kama mtangazaji you're supposed to be very calm, lakini pia kama binadamu inabidi umsome mtu unayemfanyia interview kabla au kukuwa na background yake, ili hata anavyokuja ujue una Unafanya interview kwa njia gani? Kwa hiyo nimejifunza sana na I don't have any problem with Bushoke, but I think he's using this as a platform ya kurudi kwenye tasnia because ameendelea kuongelea issue ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nimenyamaza, yani nishasahau. Kwa hiyo regardless, I have nothing against him. I was just doing my job very professional na nilikaa kwenye mstari, lakini pia again sisi tunaitwa na ithibati na wao wanaitwa na BASATA wanapokiuka misingi au lugha chafu au dharau, hasa inapokuja swala la vyombo vya habari. Vyombo vya habari na wasanii au watu tunaofanyia interviews tunategemeana both sides, wote tunategemeana na tunategemeana kwa njia ambayo kesho utahitaji promotion, I will do the promotion because I remember when he was in South Africa alikuwa ananitumia kazi zake ni promote and I was just doing that for free kabisa. Kwa hiyo wote tunategemeana kwamba leo utafanya interview, kesho nitakupromote nyimbo zako. That is how it's supposed to be. Na kipindi kama ni mahusiano, then it's supposed to be about relationship. Kipindi sio cha siasa kile. Kile ni kipindi cha mahusiano, sio kipindi cha kusoma magazeti asubuhi. No, ni kipindi cha mahusiano. Kwa hiyo alikuwa very aware na kila nilichokuwa namuuliza. The way alirespond ni yeye mwenyewe, sijaelewa mpaka dakika hii why alirespond the way ambavyo alirespond. So far nawashukuru bodi ya ithibati kwa kunielekeza vitu vingi sana, na nimepata message ya approval, yani kwamba niko approved kufanya kazi. Kwa hiyo leo ninaweza kwenda kufanya kazi hata nje ya nchi kwa sababu tu itakuwa imeweza kunisaidia mimi kama Diva, you understand? Kwa sababu nina cheti kitaniuza kile cheti. Kwa hiyo kwa sasa ni mwandishi wa habari huru. Yes, nimeshatoka Wasafi Media, nime make it very clear today kwa mambo mengi, sio tu ile, lakini there's a lot of things and I think nawashukuru wamekuwa na mimi kwa kipindi cha miaka 4 kwa raha, kwa shida, lakini maisha yalivyo, saa nyingine life goes on na maisha mengine yanaendelea. So kiroho safi, I'm very happy. Wamekuwa na mimi for the past 4 years na nashukuru wafanyakazi wenzangu wengi pale wakiwemo wote apparently, na napatana nao naongea nao na nashukuru kwa timu nzima ya programs digital, my boss Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi ambayo alinipa, lakini sasa ni wakati wa kuangalia nafasi nyingine sehemu zingine. Kwa hiyo nafikiri kwa leo I'm here, nimewaita, nashukuru mmeitikia wito kwa wingi kwa sababu ya kushukuru bodi ya ithibati kwa kunionya, kwa kunipongeza, lakini pia kwa kunifunza yes, vitu ambavyo vingi nilikuwa sivijui na nimevijua, and hopefully tutaendelea kufundwa kila siku kuzingatia miko na maadili ya uandishi wa habari. Kwa hapo nafikiri nimemaliza, sina cha zaidi.
Asante.
Yes.
Kia dada Diva kwa kile alichokieleza, lakini kama nilivyosema hapo awali kwamba alikuwa ameshapitia kwenye mfumo, ameomba na amethibitishwa baada ya kuverify vyeti vyake katika mamlaka husika. Kwa hiyo anaruhusiwa kufanya kazi za kihabari na leo tutamkabidhi kitambulisho chake ili aendelee kufanya kazi sasa kwa uhuru zaidi kwa kuzingatia maadili. Labda niseme tu kwamba dada Diva, kitambulisho hiki ni kama leseni ya kufanyia kazi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba utafanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taaluma ya habari, na yale ambayo tumekuonya please, naomba uyazingatie, na yale ambayo tumekuelekeza tunaomba uyazingatie, na yale ambayo tumeshauriana wote tutaendelea kuzingatia. Kwa hiyo karibu sana jamani, waandishi wa habari, ofisi za bodi msiziogope, hapa ni ofisi zenu, karibuni sana. Kama kuna jambo lolote, kuna swala lolote ambalo mnahitaji ufafanuzi, mnahitaji ushauri, karibuni sana kwenye ofisi zenu hizi za Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Hatujakaa vizuri.